Mzee wa kunyoosha, mambo hivi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda na kama hayaendi unaenda mwenyewe.
Bwana, naona mlitoa siku kadhaa kwa mashabiki wa Simba walio chafua pale Jangwani. Naona wazee wa Young Africans walishindwa kuvumilia kuhusiana na kile kinachoitwa kuchimba dawa. Wakatoa siku kadhaa kwa mashabiki wa Simba, basi wakaondoe zile dawa zao pale, mambo yaendelee vizuri. Kulikoni?
Hamna cha dawa wala hamna kitu chochote. Ule pale ni utani, ni utani wa jadi kama tulivyozoea. Ndio hivyo, yani ule ni utani. Ila sema baadhi ya mashabiki wa Yanga manake utani hatujui. Sana wale nao wakisema wale waliumia walipasuka wakaenda kushona wakafanyaje, inakuwaje? Kuwarushia mawe manake mashabiki wa Simba. Ule sasa ni utani. Ule ni utani. Hivyo tuna akili zako kabisa unaweza ukaenda ukanya ni manake sehemu ambayo ya hadhara kama vile wewe na akili zako kabisa unaweza ukafanya kitu kama hicho. Kwa ule ni moja ambayo ya utani, na wao manake wameamua kufanya utani kama Yanga wao wanavyofanya utani wanavyoenda pale Msimbazi. Kwani wao hawaumii unadhani? Wanaumia. Lakini wanajua moja kwa moja huu ni utani. Mashabiki wa Simba utani wanauweza. Na ndio maana manake unakuta manake tunaweza manake kuwa nao katika yaani sehemu mbalimbali manake. Lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga utani hawajui. Wao wanataka kufanya mpira kama vita. Sasa pale kipi ambacho manake ni cha ajabu manake? Kwa sababu ukiangalia kama mtu kaenda kujisaidia manake ukiangalia kwa kule kuna manyasi manyasi magugu magugu kule. Sasa kama mtu alienda kule kujisaidia kwenye magugu magugu ndo kasaidia kwenye klabu yako Nyasa. Ingekuwa wameingia kwenye ofisi za klabu za Yanga wameenda kufanya vitu kama hivyo, kweli tungesema hapo utani umepitiliza sasa. Lakini ni nje na ofisi za Yanga na ule ni utani. Sasa sheria ule ndo utani wenyewe. Lakini sasa yani mimi nashangaa wazee, yani kama kuna mzee mmoja ameongea kauli mbovu mbovu kabisa, yani ambazo manake hata mtu huwezi kukaa ukazisikiliza, yani manake ni kauli ambazo zizongee.
Kaongea?
Ameongea kauli mbovu, yani kama unawashwa si nini, yani ni kwa umri aliokuwa naye, kusema za kweli mimi naamini kabisa inatakiwa aombe radhi mashabiki.
Ameongea kauli ambazo hujafurahishwa nazo.
Kauli sizo kabisa, ni kauli ambazo kwa umri wake manake hazifanani. Zile ni kauli ambazo za kuongea kina vijana kama kina Mandala, umeshaona kina Mnandi, ndio zile, yani ndio kauli, sio yeye mzee kama yeye anaongea kauli kama zile, itakiwa aongee kauli za kibusara. Kwa hiyo yeye busara manake inaonekana haipo. Na tatizo wazee wa Yanga ukiwaambia tu ukweli wanakuja juu. Yaani wazee wa Yanga wanataka kufanya kama klabu ile manake ndo serikali, ile klabu ndo kila kitu, ile klabu wao ndo wani wao ndo wako juu kuliko yani wazee wa Yanga mimi naachana tu kweli. Usielewa. Yaani ukiwaambia ukweli wanakuja juu. Wanakuona wewe na magani vipi? Wametoa siku 3 nini sasa kimefata? Siku 3 zimeisha zijaisha?
Zimesha leo jana?
Siku 3 zishaisha, sitoka Jumapili. Leo si Jumatano. Nini sasa kilichofuata? Mambo ya uhuni. Wazee kama wale manake wana heshima zao, lazima manake waonyeshe nidhamu manake ya kuwa wazee. Wazee sasa wanakuwa wazee wa ovyo inakuwaje? Kiukweli mimi wazee wamenikwaza. Hasa yule mzee ambao manake yeye aliosimama kwa niaba, kwa sababu wenzao hawajapinga. Aliosimama kwa niaba manake ya wenzee wenzie, anatakiwa aombe radhi. Zile sio kauli ambazo za kuongea kwenye hadhara. Yeye ana familia, ana wajukuu, ana watoto, wanamsikiliza mzee anaongea vitu kama vile vya kipuuzi kabisa, vitu havina maana.
Kwa hiyo mzee wa kunyoosha wewe hutaki kabisa hizo kauli.
Sio kauli nzuri, sio kauli ambazo za kuziongelea zile. Kwani wao hawajui? Ule ni utani. Labda wao wanajisaulisha. Sisi tulishakuwa manake na utani, unafika hatua manake umefungwa, watu wanakuwekea deli la mandazi hapo, umeshaona, na masoda ya kutosha na machai hapo yanakuwepo hapo. Bwana ule hujamaliza, kesho wakuja tena mpaka umalize mandazi yako. Ndio utani. Sasa wanataka wafanye utani kama vita. Kipi ambacho Simba alichokosea? Mimi sijaona alichokosea. Kwa sababu kama sisi kwao tunaenda, sisi tulishatokaga pale tukaenda mpaka kule kwa Bunju. Walitupiga mawe.
Na basi ile.
Wakati hatuchezi. Sisi tulienda Bunju. Walitupiga mawe. Walitufukuza.
Waliwaacha.
Sio walituacha. Wakajua ndio utani wenyewe. Na utani ndio uko hivyo. Wewe anatakiwa maana tu wavumilivu. Ukiwa unajua kutania, usiwe mtu wa kukasirika. Yaani kama unamtania mwenzio, yeye akikutania wewe usikasirike. Utani ndio upo hivyo.
Au labda wazee wamekasirishwa kutokana na ule umati Wa Simba labda kuja maeneo yale ya Jangwani.
Sasa Simba na ukame, sio tegemea manake itakuwaje? Yaani Simba ndio nasema hivi, Mungu naye ana makusudio yake. Ndio angechukua ligi, wewe ungeona balaa lake. Si niliongea hapa, Simba akichukua ligi nchi inasimama. Sasa lile ni kombe la shirikisho, tena ni kombe ambalo manake kiuhalisia kabisa huwezi kulifanyia parade, lakini Simba amelifanyia parade. Ndio ujue kuwa Simba wana ukame. Yaani ule ni ukame. Kwa hiyo yani lile balaa lile walilofanya lile kwenye lile kombe la shirikisho CRDB. Wangechukua ligi kuu lingekuwa mara tano yake.
Wewe bwana wewe.
Ndio nakwambia.
Kwenye kwa balaa.
Mimi sinajua Simba kwenye jambo lao. Mimi naelewa.
Kwa hiyo mzee wewe yule hajakufurahisha kutokana na kauli yake.
Mimi nataka tu nimwambie kwenye media ile ile aliyotumia wanawake kuzungumza ile kauli yake, anatakiwa arudi kwenye media ile ile. Awaombe mashabiki wa Simba msamaha na mashabiki wa Yanga sisi atuombe msamaha. Hatujalizishwa na namna na kauli zake alizoziongea kwa mzee kama yeye. Maana zile sio kauli ambazo za kusema labda za kimichezo, sio kauli ambazo manake ni nzuri kwa yeye alizozitoa. Yaani hapo mimi nashindwa tu kuziongea kwa sababu ni kauli ambazo manake ni tatanishi.
Tatanishi.
Hazina utamaduni wala zimjengi, yani kwa mtoto wa saizi wa Gen Z.
Wewe bwana wewe.
Hazimjengi. Yaani anaona kumbe wazee wa Yanga kumbe waovyo. Anaona wazee wa Yanga kumbe waovyo. Kwa hiyo arudi manake. Kuteleza ni kitu cha kawaida. Arudi aombe radhi. Kitu ambacho kilichofanyika pale sio kitu kwanza, manake hatuna uhakika kama manake ni uhalisia kweli watu walienda kujisaidia pale. Umeona kama AI watu wametengeneza, maana saizi hapa mpaka kitu jisibitishie kwa macho.
Inaweza kuwa AI ile.
Sasa sio unakurupuka tu watu.
Kwa mujibu wa wasemaji Ahmed Ally alisema yeye wakachimbe dawa, kwa maana wachimbe chini ya ardhi wafukue, pengine kuna dawa ambazo zinawapa makombe Young Africans.
Na ametolea ufafanuzi na mimi Ufafanuzi aliotolewa mimi nimeuelewa. Kuwa yeye maana yake kuchimba dawa. Sasa hapo maana yake upeo tumetofautiana. Tafsiri ya yeye ilikuwa nyingine, labda tafsiri ya baadhi ya mashabiki wa Simba ikawa tofauti. Yeye alikuwa anamaanisha kwa bwana hawa Yanga wanachukua sana makombe. Sasa kama wanachukua sana makombe, alafu pia wanatufunga sana, twendeni tukatoe dawa zao. Ndio maana yake mimi nilivyomuelewa. Sijui kama nilimuelewa tofauti. Ndio maana akasema akachimbe dawa. Kwani alisema muende mkakojoe au muende mkajisaidie? Yaani hapo ndo tofauti manake tulivyoelewa ni wengine kwa uelewa wetu. Mkachimbe dawa. Hajasema nendeni mkajisaidie. Hajasema muende mkakojoe. Amesema mkachimbe dawa. Sasa dawa anaijua yeye na wana Simba wake. Huo ndo uhalisia. Kwa kama pale pana dawa ya kwenda kuchimba, hiyo anajua yeye. Waliichimba, wanajua wao.
Amekuwa kizungumkuti hapo.
Sasa wewe mzee unatoka tu bila kutumia busara, bila kutafakari, bila kujiuliza, unaanza kuongea mambo ya ajabu. Hii mpira uko hivyo bwana. Mpira tunaanza kutishana tena mpaka na matunguli. Hiyo mimi sikubaliani nayo. Mpira uko hivyo. Kama inafikia hatua hiyo, basi ushabiki sio.
Maana na wazee wa Simba wenyewe wanaweza kajibu.
Na wazee wa Simba nao wanaweza kusema haya poa. Mwisho wa siku sasa itakuwaje huko angani huko ndio yale na yake inakuwa ndio mzee. Kila mtu akipewa helikopta yake huko angani itakuwaje? Sitakuwa vurugu ndio yale sasa. Simba nao akisema na sisi tunajibu. Tunajibu. Inakuwaje sasa? Maana kwa mpira uchezi matunguli ndio atakuwa anacheza.
Kwa hiyo ni utani wa jadi tu huo.
Ule ni utani na nafikiri wazee manake wakae watulie tu. Ule ni utani, ni wa kawaida, ndio mpira wetu sasa pale manake ndo nani. Cha kufanya sasa hizo wao waambie viongozi kuwa jamani, huu msimu unaanza, sajilini watu wa maana. Mnaona wenzetu? Kwa sababu lazima manake tutafakari sisi wana Yanga. Sio ushaelewa? Simba tumeanza kabisa. Pesi tukampiga goli 2. Sio ushaelewa?
Nakuelewa sana.
Mechi tulimpiga goli 2 kipindi ambacho sikosei kama Chanabi. Akaja akapigwa 1. Sio ushaelewa? Akaja akala 5. Akaja akala 2-1. Akaja akala 1. Umeona? Akaja tena si akala 2, kitu kama hicho. Lakini kadi inavyozidi kwenda manake Simba anaanza kupunguza idadi ya magoli na anaanza kutoa ushindani. Kwa hiyo hapo sisi ndio tunatakiwa tustuke. Huyu mtu tulikuwa tunajipigia pigia tu ni kama tunavyotaka. Yani tena kipindi hiko nakumbuka mpaka nilikuwa nasema huu Simba mwembe wetu wa uani. Ukitoka na taulo lako Unaenda unauchuma.
Lakini sasa mpaka kwenye jumba la dhahabu.
Mpaka sasa hivi sasa imefikia manake tumeshindwa kupata hata nani. Inafika hatua sisi wa kumkimbia Simba.
Jumba la dhahabu.
Sisi wa kumkimbia Simba nauliza. Federations tumemkimbia. Kwani ni uongo?
Kwa kujivunja kwa.
Sasa tumwambie bwana mdogo, yeye muende nyie mjomba na binamu nyie. Mkapambane huko wenyewe. Si tumeogopa moto wa Simba? Ndio kuambia viongozi sasa, manake inatakiwa wasajili walete manake watu wa maana. Sio waanze kuokota okota cheza wao waliocheza sama nini sijui na sama kiba sijui ndio waanze kusajili, itawakosti. Simba pale ana maingizo machache tu. Kwa mimi yani manake naujua manake kwa kikosi cha Simba kilivyo. Ana maingizo machache tu. Hawazidi hata wachezaji wanne. Si ushaona? Anakuwa fai.
Wenyewe wanasema ana mchezaji mmoja wamemsajili aliyefunga goli kombe la dunia.
Nani Simba?
Wanasema wenyewe mashabiki ukizungumza nao.
Ndio nakwambia ana maingizo machache. Hao na mchezaji kafunga kombe la dunia, wewe hajafunga lakini wana maingizo machache. Tofauti na Yanga. Yanga inatakiwa Yanga isukwe kweli. Wachezaji wengi viwango vyao vimeshuka, wachezaji wengi wamekuwa wamechoka, wachezaji wengi wametumikia kwa muda mrefu, wanatakiwa katafute changamoto sehemu nyingine.
Wachezaji wa Young Africans.
Huo ndio uhalisia ni ulivyo.
Kama nani ambaye unatamani aondoke pale?
Sihitaji kumtaja mchezaji yoyote, sije kando tiketi yake ya kumuondoa. Mimi sitaki kumtaja mchezaji yoyote, sio benchi la ufundi. Benchi la ufundi wenyewe wanajua. Viongozi wa Yanga wenyewe wanajua mchezaji gani anastahili kubaki, mchezaji gani anastahili aondoke.
Wewe labda ukimtaja hapa hadharani unaweza kutengeneza sitofahamu au?
Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Lazima ulinde, yani manake ulinde. Unajua ile ni kazi ya mtu. Sio ushaelewa? Mtu anapata ugali alafu wewe ukaenda kumuhalasi, manake unasababisha manake mambo mengine kabisa. Kwa hiyo kwa mimi mchezaji siwezi nikamtaja, lakini viongozi wa Yanga wao wanajua kabisa mchezaji gani anatakiwa aondoke na wachezaji gani wanatakiwa wabaki. Wachezaji wanaobakia wanajua, benchi la ufundi linajua, wachezaji wanaotakiwa waondoke wanajua.
Labda unatoa kauli gani kuhusiana na maandalizi ya msimu ujao kwa klabu ya Simba na kwa klabu ya Young Africans kwenye masuala ya utani wa jadi, mara pengine yanaweza kujirudia haya ambayo yamejitokeza kwenye hizi paredi ambazo zimeweza kufanyika katika msimu huu?
Kwa nongo ambao kwa nao Yanga najua hii lazima watalipa. Watalipa kwa staili gani sijui. Ila Yanga nawajua. Hiki ambacho walichofanywa pale na Simba, hiki najua watakilipa. Ila watakilipa kwa staili gani sijui, kwa sababu usimuona nongo za wazee hapo bado hapo. Bado kuna wale majenzi wenyewe nao hawajatoka wa Yanga. Utakuja kuwasikia. Kwa hiyo hao majenzi wanaweza wakanyamaza kimya. Wakasubiria litokea la kutokea tu. Sijui watalipa kwa design gani wanajua, lakini kwangu mimi najua manake ni moja ambayo ya utani, ila utani usipitilize kupita kiwango. Yaani usivunje utu wa mtu wala usiharibu legacy ya mtu. Utani wetu uwepo, lakini kusiwe na kitu ambacho manake kikasababisha mtu manake aweze manake kuvunjiwa heshima. Umeshaona? Huo ndo utani ambao manake hautakiwi.
Hicho ndio unachokishauri.
Hicho tu. Na kitu kingine waambie viongozi wetu hapa ndani hapa si tayari manake tumeshatengeneza ni level zetu. Si ushaona? Tumeshatengeneza Simba Yanga, tumeshatengeneza level zetu, kwa sababu hapa ndani hapa asipokuwa wa kwanza Yanga, wa pili atakuwa Simba, akiwa wa kwanza Simba, wa pili atakuwa Yanga. Hiyo ndio iko hivyo, tushatengeneza hapa kabisa hapa. Na mpaka wengine wanatafuta kuhama ligi. Sielewa. Kwa hiyo kitu sasa kinachotakiwa sasa kule Simba, mimi na imani anaweza.
Simba anaweza.
Anaweza kwa sababu tayari alishafanya hivyo japo kwa udogo wake, lakini ameshaonyesha njia. Mimi shaka yangu hapa Jangwani hapa ndo shaka yangu. Sio ushaona? Hapa Jangwani hapa mimi ndo naona ndo kuna shida hapa manake. Kule manake kule tunabawa hapa tumekuwa watawala hapa wa muda mrefu tu. Tunatawala makombe tunayo. Yaani mpaka ametuchosha, yani mpaka ametukifu. Sasa tuleteni makombe kule.
Ligi ya mabingwa.
Kule ndio ikipigwa paredi inapigwa paredi ya Afrika nzima. Sio ushaelewa?
Nchi nzima inafungwa.
Hiyo paredi inakuwa maana yake paredi kweli. Limetoa kombe kule. Baba. Hiyo paredi. Hapo sasa hapo.
Hatuna deni nao.
Sasa unadhani klabu gani hapa inaweza kawa ya kwanza kuleta kikombe cha Afrika Tanzania?
Kwa namna jinsi ambavyo manake ninavyoona jinsi wanavyokuwaga Simba serious. Simba ni mahali padogo sana huwa manake wanakoseaga. Lakini kama ni manake wangekuwa ile na ile yani power ile power kabisa kabisa. Simba anaweza kawa first kuleta kombe hapa.
Simba anaweza kashika namba 1.
Kwa sababu Simba yuko serious sana kimataifa. Yaani hilo manake huwa naongeaga kila siku. Simba na Yanga ni tofauti. Hatua alofika Yanga ingekuwa ndo Simba. Asingekubaliana. Simba sasa angecheza finali.
Simba angecheza finali.
Angecheza finali. Sisi kama hivyo manake anakuja Al Ahly hapa tunashindwa kumfunga. Farabati si tulikuwa naye kundi moja. Kacheza finali hajacheza.
Amecheza.
Sasa alotuangusha sisi nani? Si Farabati anatupiga kule kwake. Ina maana kama tungepata matokeo tungekuwa tumemfunga Al Ahly hapa. Farabati tukatoa naye sare. Sisi kwa tunaenda sisi.
Genda.
Lakini ile opportunity akiipata Simba hawezi kuiachia. Yaani unajua hiyo ni safari moja kwa moja.
Kwa mnyama kwenye swala zima la kimataifa yuko vizuri.
Saluti. Yaani hivi. Mimi namvuliaga kofia kabisa, ninampigia masaluti. Anajua kimataifa, mnyama anajua kucheza nyama, yani mechi za kimataifa. Anaelewa kweli kweli, sio yani ile kitu chochote, anaelewa yani. Anaenda mazima mazima. Anachonani manake ni changamoto ndogo tu ambazo manake kwa sababu unakuta anaingia kwenye mashindano anakuwa na wachezaji ambao wapya sometimes kikosi anakuwa tayari kashakivunja. Kwa hiyo anaingia kwenye mashindano huku akiwa manake anatengeneza kikosi. Ndio hiyo changamoto ambayo huwa inakuwa ina nani, lakini pamoja na changamoto hiyo anakuwa nayo, lakini bado unakuta anaweza kupambana. Sio ushaelewa?
Nakuelewa sana.
Alikuwa na kikosi kipya akafika finali, hajafika kwenye shirikisho federation.
Alifika?
Kikosi kipya kile. Kipya kabisa. Kaenda nacho na nini? Tena kakivunja kile. Kaingia makundi. Kwa hiyo yani mnyama manake ni kimataifa uwezo wake ni mkubwa sana.
Bwana mzee wa kunyoosha, mimi nikushukuru na nikutakieni kila laheri kwenye maandalizi yenu ya msimu ujao.
Haina shida.
Na mzee wa Yanga bila shaka pengine atakusikia.
Mzee anatakiwa aombe msamaha.
Aombe msamaha.
Yeah.